Petro anajibu swali, anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anagundua kwa sababu ghafla Yesu aliweza kuwa na maunganiko na Mungu, akaona huyu Petro hana ufahamu wa kunifahamu kiasi hicho, lakini Mungu aliye mbinguni amemfunulia huyu kufahamu mimi ni nani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nje ya ufunuo wa kimungu hakuna mtu anamfahamu Yesu Kristo ni nani, kwa sababu hata wanafunzi wake wakiwa wametembea naye kwa muda mrefu bado walikuwa hawajamfahamu. Wanakula naye wanahubiri naye kila mahali. Wakati mwingine wanasema tutapata nini? Mbona tumeacha vitu vyetu? Bado walikuwa hawajamfahamu. Na asubuhi ya leo tutajengea msingi wa jibu la Petro. Anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamwambia heri wewe Simon Bar-yona, maana mwili na damu havikuweza kukufunulia hili, lakini Baba aliye mbinguni. Kwa nini? Yesu alikuwa na mahusiano na Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo ghafla connection ya kiroho iliweza kutoa ufafanuzi wa jibu. Kama wewe na mimi nadhani tungemsifu sana Petro kwamba Petro ana ufahamu mkubwa sana. Petro anatumiwa na Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Petro ana nguvu za Mungu kuliko watu wengine, tungefikiri hivyo. Lakini Yesu anaona sio Petro lakini ni Mungu. Yesu asifiwe sana. Yesu anasema katika mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, huyu ni Yesu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Naamini umekutana na wafasiri wengi ambao wamefasiri andiko hili, pengine naweza nikawa tofauti nao. Usisahau kuandika kichwa cha habari ni kanisa la Mungu. Kichwa cha habari ni kanisa la Mungu. Na hapa tunaangalia kanisa ambalo Yesu amelisema kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Ni kanisa lipi hilo? Bwana sifiwe sana. Kanisa lisiloshindwa na milango ya kuzimu. Sikiliza, tafsiri ya kanisa iko mara katika mazingira aina mbili tu. Tafsiri ya kwanza ya kanisa ni dhehebu. Na katika mazingira ya kanisa kama dhehebu tunakuta shughuli za kimiundombinu kwenye dhehebu. Ndio tunaweza kujenga jengo la kuabudia, ndio tulikuwa tunafanya mchakato kwa ajili ya masomo ya mtumishi. Hii ni dhehebu na tunachangia katika mazingira ya kuendeleza nini? Kanisa kama dhehebu. Lakini je, Yesu anaposema nitalijenga kanisa langu, anamaanisha nini? Anazungumzia kanisa dhehebu au anazungumzia kanisa la namna gani? Kanisa namba mbili ni kanisa linaitwa mwili wa Kristo. Katika mwili wa Kristo tunapata huduma zote za kiroho, tunapata huduma za kuhubiri, tunapata huduma za kuchangia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nayo pia ni huduma mojawapo ya nini? Ya kiroho. Na watu wengine wanasemaje katika mazingira ya kanisa? Wagiriki wao walisema kanisa ni eklesia, wakimaanisha kwamba kanisa ni watu walioitwa na Mungu ili wamjie na kumtumikia.
Hawa ndio wanaitwa kanisa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Wayunani, kanisa sio jengo. Kanisa ni watu walioitwa na Mungu ili wamjie na wamtumikie. Ndio maana Yesu katika shughuli zake alianza kuwaita watu ili afanye kazi nao. Je, wakati anawaita waliokoka saa ile ile? Aliwaita kina Petro wakiwa wameokoka? Hamna. Lakini wakati huo huo anawaita, anawaambia njooni nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maana yake hawajawa wavuvi wa watu. Kwa hiyo kuna mchakato wa Yesu wawafanye wavuvi wa watu. Bwana asifiwe sana. Kuna wito unao, lakini kuna mchakato wa kujitoa kwa Yesu ili akutengeneze ufae kumtumikia. Ni kweli unaweza kuja ukatubu na ukasema sasa ninamtumikia Bwana, lakini je, tayari ni mtakatifu? Maana wanaostahili kumtumikia Bwana ni watakatifu. Unasema anawezaje kuwa mtakatifu mwanadamu? Ndiyo, inawezekana. Neno la Mungu linasema, na hii ni Zaburi sura ya 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na Mungu anapendezwa nao. Kwa hiyo watakatifu sio wale waliokwisha fika mbinguni tu, hata duniani watakatifu wanapatikana. Kama sio wewe, inawezekana wapo watakatifu katikati yetu hapa. Bwana asifiwe sana. Na kama wapo, hao ndio Mungu anapendezwa nao, na hao ndio wana sifa ya kumtumikia, maana Mungu anapenda kutumikiwa na watakatifu. Mungu wetu asifiwe sana. Kanisa ambalo Yesu analitaka hapa duniani ni eklesia, watu walioitwa na Mungu wetu waweze kumtumikia, na hawezi kumtumikia pasipo kutakaswa. Kwa hiyo unaitwa, halafu ukishaitwa unatakaswa, ukishatakaswa unakuwa chombo kiteule kinachofaa kumtumikia Bwana. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu asikimbilie kumtumikia Mungu, lakini mtu akimbilie kutakaswa na Yesu Kristo, maana kabla ya kutumika utakaso unahitajika. Kabla ya kutumika unahitajika utakaso. Ndiyo maana wakati mwingine tunapotafuta watumishi tunaanza kutafuta sifa. Sifa mojawapo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Yule ambaye hajatakaswa, Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwake, atakimbia tu. Na ninawashukuru waimbaji wameshaimba kwa habari za Roho Mtakatifu kwamba kama unaabudu huna Roho Mtakatifu, hiyo ni bure, maana Yesu hawezi kukutumia, huwezi kumtumikia. Kwa nini? Muunganiko wa wewe na yeye haupo. Kwa hiyo hana huduma na wewe. Watu wameitwa kutoka gizani, kutoka dhambini ili wamtumikie Mungu, lakini kuna watu wameitwa bado hawajataka kuacha mambo ya dhambi. Maana yake hawajatakasika, na kama hawajatakasika, maana yake hawafai kumtumikia Mungu. Hata kama wanatumika inawezekana, lakini Mungu hawezi kutambua utumishi wao. Kwa nini anasema mambo haya? Nataka tumwangalie Yesu ambaye ni mshindi, ambaye analijenga kanisa lake na sifa za kanisa lake haliwezi kushindwa na milango ya kuzimu hata kama ipo. Yesu asifiwe sana. Petro anaitwa ili amtumikie Mungu, lakini wakati anaitwa amtumikie Mungu bado hajaokoka. Ndiyo maana siku moja akachomoa panga, akaanza kutafuta kichwa cha wale ambao walionekana ni milango ya kuzimu kwa Yesu, wanataka kukatisha huduma ya Yesu. Na Yesu akasema, Petro, hujaokoka, mimi sijaja kufanya kazi ya design hiyo. Na akarudisha sikio na jamaa akaendelea kutembea.
Kwa bahati mbaya hata yule aliyerudishiwa sikio hakutubu, aliendelea kusema Yesu na asulubiwe. Kwa nini? Kuna watu wengine nadhani wameshaandikiwa hukumu kabisa. Nadhani kama ungekuwa ni wewe ungenyosha maneno na ungetembea na Yesu, ungeahirisha mpango uliokuwa nao, lakini huyu hakujaribu kufanya hivyo. Na pengine Petro angeona ni mwisho kutembea na Yesu, maana anajaribu kumtetea, lakini Yesu mwenyewe anamvunja moyo. Kwa nini? Petro hajaokoka jamani. Lakini Yesu anaiona huduma kwa Petro, na kwa sababu anaiona huduma kwa Petro, unaona anamwambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tafsiri ya jina Petro ni mwamba, na kwa tafsiri hiyo watu wengi wamesema Yesu alikusudia kujenga kanisa juu ya Petro. Lakini je, Petro angekuwa kanisa ambalo haliwezi kutikiswa na milango ya